Hospitali ya Taifa Muhimbili ilianza kutoa huduma za ubingwa bobezi za kupandikiza figo kwa wagonjwa wenye uhitaji huo Septemba 2017, ambapo hadi sasa jumla ya watu takriban 106 wamenufaika na huduma hizo. Kwa taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma Hospitali ya Taifa Muhimbili, Bi Aminiel Aligaesha, Septemba 2, 2025, imesema kuwa kumekuwa na taarifa inayojirudia na kusambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu utaratibu wa kuchangia figo kwa wagonjwa wenye uhitaji huo. Kutokana na hilo, uongozi wa hospitali unapenda kutoa elimu juu ya utaratibu wa kutoa huduma za kupandikiza figo kama ifuatavyo. A. Hospitali inatumia kanuni za huduma ya figo zilizoandaliwa mwaka 2017 kwa kuzingatia miongozo na maazimio ya kimataifa na kuadhimishwa kwa Wizara ya Afya kabla ya kuanza huduma hizo. Ikumbukwe kuwa miongozo na maazimio ya kimataifa vinakataza biashara ya uuzaji wa viungo vya binadamu. B. Kwa mujibu wa kanuni hizo za hospitali, ndugu wa karibu wa mgonjwa ndiye pekee anayeruhusiwa kuchangia figo na uchangiaji huo hufanyika bila malipo kwa mujibu wa kanuni. Cha, hospitali ina kamati ya kuadhimisha mgonjwa kupandikizwa figo, Authorization Committee, ambayo inajumuisha wanasheria, viongozi wa dini, madaktari na maafisa ustawi wa jamii. Kamati hiyo hufanya vikao na kupitia maombi yote ya upandikizaji figo na kumhoji mgonjwa wa figo na ndugu zake wa damu anayetaka kumchangia figo. Pia kamati hii hupitia nyaraka mbalimbali za kuthibitisha uhusiano wao ikiwamo viapo, vyeti vya kuzaliwa, picha pamoja na majibu ya vipimo vya maabara. Da, hospitali inaendelea kuhakikisha kuwa upandikizaji figo unafanyika kwa mujibu wa kanuni zake pamoja na miongozo ya kimataifa katika utoaji wa huduma hizo. Langu jina ni Amina Jamal na hii ni Makini TV.